Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, alhamdulillahi alqail fasalu ahla dhikri in kuntum la ta'lamun. Wassalatu wassalamu ala sayyidina Muhammadin alqail man yuridillahu bihi khairan yufaqihuhu fid din wa ala alihi wa ashabihi wattabi'ina lahum biihsan ila yaumiddin. Amma ba'd. Ndugu zangu wapenzi watukufu watazamaji, leo naomba nizungumzie kidogo kuhusiana na masala ya kifiqhi, masala ambayo yakthuru wuquuha, ambayo yanakuwa mengi sana kule kutukia kwake, au kunakuwa kwingi kutukia kwake. Kutukia kwake maana ni kule kutokea tokea mara nyingi. Sasa kitabu ambacho napenda leo kuzungumzia baadhi ya masala ambayo yamo ndani ni kitabu kinachoitwa Almasailu Almuntakhaba, Almasailu Almuntakhaba, ambacho amekikusanya mwanachuoni wetu Alalimu Alallama Sheikh Muhammad Ibni Ayub rahmatullahi alayhi, mwanachuoni wetu ambaye kwamba wote tumekunywa kutokana na bahari yake. Katika kitabu hiki kuna hukumu mbalimbali, mojawapo ni hili ambalo nakusudia kulizungumzia. Anasema, mal hukmu idha akala shakhsu lahma kalbin au khinzirin au shariba labanahuma, ni ipi hukumu lau kama mtu anakula nyama ya nguruwe? Atakapokula mtu nyama ya nguruwe au amekunywa maziwa ya viwili hivyo, kanywa maziwa ya nguruwe au amekunywa maziwa ya mbwa, sasa ni kitu gani atakifanya? Kwa sababu vitabu vimejulisha, vitabu vya fiqhi, kwamba sehemu yoyote iliyonajisika kwa najisi ya mbwa au ya nguruwe ni kwamba yughsalu mahalluha bisab'i ghasalati, pataoshwa mahali hapo kwa majosho saba. Ihdahunna biturabi tahir, huchanganywa kwa mchanga uliotahara. Sasa vipi huyu mtu ambaye kwamba amekunywa maziwa ya nguruwe au amekula nyama ya nguruwe au nyama ya mbwa, sasa je, atafanyaje? Huko tumboni ataoshaoshaje? Ataosha mahali gani? Na kwa sababu kuna uvumi wa kwamba mtu akila nyama ya nguruwe au nyama ya mbwa basi huwa eti anatwaharishwa, anatiwa maji mwili mzima, eti ndiye ametwaharishwa. Je, hilo ni kweli au si kweli? Tutaona katika jawabu ambalo kwamba shekhe ameeleza katika kitabu hiki. Aljawab, jawabu ni kwamba yajibu tathihiru famihi bisabi ghasalati maa turabi kama huwa maarufu. Jawabu la swali hilo ni kwamba inapasa kutwaharisha mdomo wake bisabi ghasalati, kwa majosho saba, maa turab, pamoja na mchanga, kama huwa maarufu, kama hilo linavyojulikanwa. Kwa ndugu zangu, mtu akila nyama ya nguruwe au akila nyama ya mbwa ni kwamba yeye ataosha mdomo wake, ataosha mdomo mara saba, lakini ile mara ya mwisho au ile mara ya kwanza ni kwamba ataosha mdomo wake kwa mchanga uliotahara.
Na masala ya kutiwa maji kwa hakika halikuthibiti hilo kwamba eti mtu atiwe maji kwa sababu mwili wote umeharibika. Huyo atakuwa amepata madhambi kama ilikuwa yeye hafahamu na kama atakuwa nafahamu, lakini ni kwamba Uislamu haukuondoka kwa sababu yeye kala nyama ya nguruwe. Labda kama atakuwa amekula nyama ya nguruwe akiwa anajua ni haramu, lakini akasema mimi siitakidi, kwamba nyama ya nguruwe ni haramu, huyu atakuwa ameritadi, kwa sababu nyama ya nguruwe na ya mbwa ni haramu na najisi yake ni mughalladhun, ni najisi nzito. Sasa anasema wa hal yajibu tasbiu lmakhraji, je, inapasa kuosha mara saba almakhraji, sehemu ile ya matokeo, yani sehemu sasa ya ile najisi, sehemu ambayo itatokea kwenye njia ya haja kubwa. Je, atakapokuwa anajisaidia ile nyama aliyokula jana au juzi, je, lazima akaoshe ile sehemu ya haja kubwa akaoshe mara saba tena, na halafu achanganye kwa mchanga uliotwahara tena? Jawabu ni kwamba la yajibu illa alistijau faqat, haitapasa kuosha mara saba katika sehemu ile ambayo inatokea najisi, illa alistijau faqat, ila kustaji tu, walau bilhajari, japokuwa ni kwa jiwe, wanahawihi, na mfano wa jiwe, lizawali hukumi lmughalladhi, kwa kule kuondoka ile hukumu ya najisi nzito, bistihalatihi, kwa kule kugeuka kwake, kwa sababu kwa wakati ule ilipokuwa iko tumboni ina maana imegeuzwa sasa kutoka kwenye nyama ya nguruwe imepita katika mbadiliko wa kikemia, ukawa sasa sio nyama tena, ile imechukua hukumu nyingine, kwa imekuwa sio najisi mughalladha tena. Kwa ni kwamba yeye atastaji kama najisi nyingine, ima kwa maji, na yakikosekana ni kwamba atastaji. Hilo ndilo ambalo nimekusudia kulizungumza, kwa sababu huwa inatokea tokea watu kula nyama za nguruwe halafu akaambiwa wakatiwe maji. Kwa hiyo ni kwamba hukumu yake ataosha mdomo wake mara saba, na wakati ule wa kuja kutoka najisi ile ni kwamba ataosha mara moja au mara tatu tu kama anavyoosha najisi nyingine. Kwa maana billahi tawfiq, wassalamu alaikum wa minkum.